Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Tuko hapa na Esma Platnumz. Esma bwana, kama ambavyo nimekuambia kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba na kusogezea vitu vyote ambavyo wameweza kuvifanya hii familia ya kwake Simba la Masimba Dangote. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Nillan. Unaona bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Nillan. So familia kama familia jamani, mpaka sasa hivi Diamond Platnumz bwana hajaposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram. Diamond Platnumz hajaposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram, hata kwenye Insta story pia hajaweka chochote. Lakini pia si tu Diamond Platnumz, Mama Dangote pia hajaposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram wala kwenye Insta story. Unaona bwana, leo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya huyu Nillan. Nillan bwana, naweza nikasema mara nyingi yeye anakuaga hashapukiwi sana kama ambavyo anashapukiwa Tiffah. Hashapukiwi sana kama ambavyo anashapukiwa Tiffah. Hapo angelikuwa ni Tiffah isee, tayari kila mmoja sasa hivi angelikuwa ameshamposti na kumwandikia maneno fulani hivi makubwa. Sasa nashindwa kuelewa hawa ndugu zake Diamond Platnumz vipi bwana, wanakwama wapi? Mbona wanawabagua watoto? Kwa Nillan wanachelewa chelewa, japo labda watakuja waposti baadaye, lakini kwa nini wachelewe chelewe? Sasa hapa bwana kwa Esma Platnumz pia mpaka sasa hivi hapa kwenye akaunti yake hakuna chochote kuhusiana na Nillan. So anasikilizia kama baba hajaposti, bibi hajaposti, shangazi yeye ataposti je? So anakuwa wa mwisho mwisho. By the way, Esma Platnumz bwana waga ni wa mwisho mwisho sana kwenye haya matukio ya watoto wa Simba la Masimba, kwa sababu yeye si ndo anasemaga wifi ambaye aliwaondoa wanawake wa Diamond Platnumz, hataki Diamond Platnumz mara aoe mara sijui nini, watu wanaongeaga yao bwana. Lakini hapa Esma hajaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, hajaposti chochote kuhusiana na hii siku ya Nillan. Lakini pia kwenye Insta story hapa naona pia hakuna chochote ambacho amekiposti tofauti na ujumbe wake ambao upo tokea asubuhi nimetoka kuletea kuwa ameandika, wakiigiza wanakupenda sana, wewe igiza unawaamini mno. Unaona bwana. So ya hicho ndicho kitu ambacho bado kipo mpaka sasa hivi, lakini kuzungumzia kuhusiana na Nillan hajazungumzia. Hajazungumzia. Esma bwana alimposti Zuchu, kumbe siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alafu akasema kwamba heri ya kuzaliwa mdogo wangu Zuchu Mzanzibari Kinuna, maisha marefu dogo, kesho nakuja kukumwagia maji mapema home girl wangu. Unaona bwana. Zuchu akaja akasema kwamba kwa nini Kinuna? Asante my sister, maji na zawadi pia usisahau. Esma akaja akamwambia kwamba da, masharti sasa hayo. Okay, kumbe alijiposti bwana. Haya, tuko kwa Nillan. Huyu akaja akasema happy birthday Nillan. Huyu akaja akasema wow, wow. Sio kijana tena, sio mtoto tena. Anasema nimekutazama ukikua step by step na kupenda mno na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, maisha marefu na kila kitu. Tunakuombea sana uweze kukua katika upendo na ndani ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu akuongoze katika njia zako, azifanye ziwe zenye baraka, upendo na furaha. Anasema kwamba ukawe kichwa na sio mkia. Happy birthday to you Nillan. Aise, kuna comment ambazo unaweza ukaziona, ukazisoma ukaona huyo mtu bwana ni ameandika kutoka moyoni kabisa. Anamwombea mtu baraka, anamwombea mtu amani, anamwombea mtu heri, anamwombea mtu mafanikio, anamwambia ukawe kichwa na sio mkia. Nillan asivi sio mtoto tena, ukue katika mikono na ukue katika njia zimpendeza Mungu jamani, ukue katika njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema Diamond Platnumz hajambo. Anasema kwamba na vile alivyosikia kwamba Harmonize anataka kutoa wimbo wake kesho, basi atamuishi mtoto wake kabisa ili atengeneze kiki watu wamfuatilie yeye na sio Harmonize. Yakaja akasema pia kwamba kwani Harmonize ana shida gani? Mbona Anamwamini Mungu aliye hai. Anasema riziki anatoa Mola na hawezi zuia mtu. Yakaja akasema mbona na Harmonize alitoa album siku ya birthday ya Zuchu au kunya anye kuku akinya bata karisha. Yakaja akasema kwamba happy birthday Nillan, Mungu azidi kukupa baraka tele. Yakaja akasema happy birthday from Sarantha and NJ. Yakaja akasema happy birthday Prince, happy birthday boy. Yakaja akasema happy birthday husband. Anasema Mungu akupe maisha marefu yenye baraka, kupenda mno. Huyu akaja akasema anajiita huyo ni icon the world boss. Ndo anasema yeye ni mke halali wa Shakibu, mke halali wa Nillan. Yakaja akasema wow baba, anasema you are so handsome, happy birthday Prince. Yakaja akasema wa December kama mimi, happy birthday Nillan, long life. Happy birthday Nillan, una mapigo kama ya Prophet Lovi. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday baba, happy birthday Nillan, many more blessed years to come. Happy birthday Prince Nillan, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukupatia baraka tele inshallah. Nasema kwamba nakutakia afya njema. Huyo mwingine pia akaja akasema happy birthday my Nillan, maisha marefu. Happy birthday ni long life baba. Happy birthday baby boy. Happy birthday kwamba more blessing Nyambichwa. Okay. Huyo akaja akasema happy birthday Bobby. Huyo akaja akasema pia kwamba happy birthday to our Prince Nillan, handsome boy. Asa kwamba daddy little prince, happy birthday to you once again, more life and the blessings. Okay. Akaja akasema happy birthday baba, anaonekana kama Tifa kabisa kwenye hiyo picha yako ya kwanza. Happy birthday boss lady. Boss lady tena jamani. Yakaja akasema happy birthday ni. Yakaja akasema happy birthday my darling. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukupatia baraka tele katika maisha yako.